Sawa, mmezungumzia swala la skimu za umwagiliaji na mkasema mmepata bilioni 5 point kidogo kule Kongogo. Na sijui kwa nini mnapaita Kongogo, basi muite Kongolo kabisa tujue moja. Lakini mmetaja skimu nyingine kama 4 5, moja inaitwa Matajira, nyingine Uhelela, nyingine Mtazamo, nyingine Nguvu Mali na nyingine ni hizo hizo. Mmezitaja hizi skimu mkasema skimu hizi ni za muda mrefu, mnachoomba ili mambo ya wanyokee ni fedha zitengwe ili hizi skimu zifanyiwe ukarabati mkubwa. Wangapi wanasema hilo ndio ombi la ninyi wanabahi? Yule pale hajanyosha mkono, kumbe sio wote. CCM oye! Hapa kuna mtu wa maji wa umwagiliaji, yuko wapi? Njoo tuambie hizo skimu mnazijua na mpango wenu kuhakikisha zinaingia kwenye ukarabati upoje na lini? Manake msituambie tu tunazijua alafu msituambie lini zinakarabatiwa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inao mpango, unazijua hizi skimu. Tunajua kwamba ziko skimu kama 16 katika wilaya ya Bahi na skimu 8 ziko kwenye hili bonde la Bahi hapo ulipo kwenye kata ya Bahi. Hizi skimu ya kwanza kuanza kujengwa ni Bahi Sokoni ambayo ilijengwa mwaka 83 na ilijengwa kwa ekari hekta 20 tu, lakini kutokana na mahitaji ya hapa serikali kwa kushirikiana na wananchi imeendelea kuikuza mpaka sasa hivi ina hekta 1980. Tulianza, walikuwa walimi mpunga kabisa miaka hiyo, wakaanza mpunga na wakawa na wazalisha kama tani 2 tu hivi, lakini kufikia sasa walishafika tani 5.6 kwa maana ya gunia 80.
Tani 5 kwa skimu yote?
Tani 5 kwa ekari.
Kwa heka. Aha.
Ehe. Lakini kwa baada ya miundombinu kukaa muda mrefu, tumekuwa tukipata hela kidogo, tunakarabati sehemu ndogo ndogo kama nguo iliyochakaa.
Wa saba. Maelekezo yetu kwa serikali, skimu 22 ambazo zimetengewa zaidi ya bilioni 290 ikiwemo na zile nyingine zaidi ya 100 au bilioni 90 ambazo zitaenda kwenye skimu nyingine ambazo zinaenda kukarabatiwa na nyingine kwenda kufanyiwa upembuzi yakinifu na mambo mengine, wahakikishe zinatangazwa haraka. Lengo la kuzitangaza haraka ni nini? Zikishatangazwa zikaenda kwenye manunuzi kama alivyosema, maana yake uhakika wa kumpata mkandarasi mapema unakuwepo. Na skimu kama hizo ndogo ndogo mnazozitaja zikiendelea kukarabatiwa haziwezi kuwa bora kama zikijengwa upya. Zikijengwa upya kwa design, najua zitakuwa zimeongeza hata ukubwa wa hekta. Zimeenda hekta ngapi kutoka 1000 na kidogo zilizokuwepo sasa hivi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo 1980 ni skimu moja tu ya Bahi Sokoni, lakini skimu zote za hapa Bahi zina jumla ya hekta 7,000. Kwa hiyo zikikarabatiwa,
Zikijengwa kwa pamoja, zikikarabatiwa kwa pamoja zinaweza zikaongezeka au zitabaki hivyo hivyo?
Zitaongezeka zaidi ya 7,000 kwa sababu eneo la kufaa lipo, ila miundombinu ndio tulikuwa hatujafikisha.
Mmeona mambo. Wito wangu kwenu, ikishaweka fedha wakati inakarabati, wajanja wanaotafuta tafuta fursa wengi watakimbilia hapa kutafuta maeneo. Acheni kuuza hayo maeneo ya mashamba yenu, acheni kuyauza, yamilikini, endeleeni kuyasimamia. Mtu akitaka kulima, wewe umechoka mwaka huo, mkodishe alime, akupe chako, alafu mwaka unaofuata uendelee kulima wewe mwenyewe. Kuuza ardhi ambayo imeshawekewa miundombinu ni kujitia umaskini na kujibadilisha kibarua wa ardhi yako mwenyewe uliyoimiliki kabla ya kuiuza. Msifanye mambo ya namna hiyo, ya namna hiyo yanawabadilisha. Mimi nimejifunza jambo nilipofika Dodoma hapo mjini, nimekaa miaka karibu sasa 10 na maana yake nimefanya hapo kuanzia mwaka 2007 na 8. Kila nikija Dodoma nilikuwa nikitembea tembea pembezoni nakutana na Wagogo wengi.
Nimekuja sasa hivi baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu, maeneo yote niliyokuwa nikikuta Wagogo hawapo wote, wote wameshasogezwa, wameenda Ntyuka huku, wamekwenda Nala kuja mbele huku na kwenda kule, wameenda sasa mbele ya Makutupola kule jeshini. Kwa nini mnauza ardhi kwa bei ya kutupa? Na shida yenu mkishauza ardhi kwa bei ya kutupa, ukiona mtu anajenga nyumba nzuri unarudi unamwambia hukunipa hela ya kutosha, anakuongezea. Ukiondoka ukiona anaweka ukuta unasema haiwezekani, unarudi unamwambia bwana, ile hela haikutosha na ukuta tena. Sasa wewe umeuza mwenyewe, baadaye unaanza kuona shida kwamba ardhi hii ina thamani kumbe kubwa, mbona huyu bwana anajenga nyumba ya nzuri, anajenga na fence. Bakieni na ardhi katikati ya Dodoma, na ninyi ni Watanzania kama wengine, na nyinyi ndio kwenu hapa. Hapa ndio nyumbani kwa Wagogo. Kwani nyinyi mkikaa na hiyo ardhi inagombana? Akija mtu akasema nataka kujenga gorofa, akajenga gorofa kwenye ardhi iliyoandikwa juu, chini hati imeandikwa Mejiti na inakimbia, ikiandikwa Nolo inakimbia. Mbona mnataka tu zije ziandikwe jina lingine, nyinyi muondoke mwende pembeni? Acheni kuachia ardhi hivyo, baadaye nyinyi mtabadilika kuwa wafanyakazi wa watu ambao wamekuja kukuta ardhi yenu wakainunua kwenu na wamewabadilisha nyinyi kuwa nani? Wafanyakazi wao. Msifanye mambo ya namna hiyo. CCM oye!